Lakini nataka tufike mahala, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tuepuke kupanga baada ya kutekeleza. Sasa hivi nchi nzima tunaendelea na zoezi la kurasimisha wananchi wetu ambao walijenga. Hiyo definition yake ni kwamba wananchi wametutangulia wakafanya mambo, si tukafata. Tunatarajia uwepo wa tume utusaidie kwamba tuendako huko mbele lazima mipango itangulie utekelezaji. Sio sahihi kupanga baada ya kutekeleza, lakini utusaidie pia kuepuka kutekeleza mambo ambayo kutekeleza bila kupanga. Na hili ni jambo la kawaida tu, mtu anafanya jambo ambalo hajawahi kulipanga. Nini? Ameshushwa na Roho Mtakatifu. Hiyo sio sawa. Roho Mtakatifu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Hapa duniani mipango ya kiuchumi na maendeleo lazima ipangwe vizuri. Kwa nadhani uwepo wa tume utatusaidia. Na zoezi hili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, linafanyika wakati mzuri kwa sababu tupo katika mchakato wa kuandika dira ya maendeleo na waandishi wa dira katika chini huko ndo hawa. Kwa hiyo tunatarajia mwisho wa siku, mwisho wa wiki hii, katibu mtendaji wa tume atawaeleza pia ushiriki wao na jukumu lao katika kuandika dira ya maendeleo ya taifa na jinsi ambavyo watashirikisha huko.